Finally, mbunge wa Kapseret Uasin Gishu County kwa jina Oscar Sudi siku ya leo ameweza kupay a visit kwa familia ya Raila Odinga. Unaona, ameweza kujipeleka pale akiwa na marafiki zake, wakaenda wakapeana pole yao. Since wakati Raila alikufa na alipozikwa, guys, hawakupata nafasi pia ya kuomboleza ama ya kupeana pole kwa hiyo familia. So tangu Raila azikwe, guys, tumekuwa tukiona watu wamekuwa wakienda pale usiku na mchana, usiku na mchana. So kwa hiyo boma guys, kumekuwa na wageni, kumekuwa na wageni, ni kama viongozi wote nchini Kenya wote, kuanzia kwa ma MCA kuenda kwa maseneta, kila kitu, ma MP na magavana wote lazima wataenda huko, whether they like it or not, they will have to go there. Unaona, yaani Raila Odinga wakati alikufa akasema ya kwamba ati akikufa azikwe na siku 3. Guys, serikali imeban fat. Serikali iliban fat guys, kutoa hiyo mwili huko mahali alikufia, kumleta Kenya, kumfanya watu wamuone na kumsafirisha guys, haijakuwa rahisi.
So utatoa vote of thanks. Relax. Kwa ndugu wetu mdogo Junior, familia kwa baba wetu Raila Odinga, najua mama yuko hapa, hatujua kwa pande gani, wageni ni wengi. Tumekuja kwa sababu hatukupata nafasi ile siku ya mazishi, na mnajua wakati baba alituacha walitupatia only 72 hours, na ilikuwa na mambo mengi hapa katikati, lakini tukiwa timu ya 207, tukiwa vijana wadogo, tumesema kwa niaba ya wale wanaweza kufika leo, tumekuja kusema pole, kwa sababu mzee huyu alikuwa baba wetu sisi wote, na tulijifunza mengi kutoka kwake, na ndio tumekuja hapa kwa na timu kama ya watu 30, wale tulikuwa vijana tulikuwa Youth for Raila 207. Tumekuja kusema pole zetu na familia zetu na team, entire team yenye kufika kuja siku ya leo. Tumekuja hapa kwa niaba yao na bado watakuja wengine. Nataka nikuambie Junior, unajua pia tumetoka safari ya mbali, kuanzia tukiwa watoto wadogo, tukiwa 20s, na ndugu yetu Fidel, na huyu alikuwa baba yetu sisi wote. Na mimi mwenyewe nataka niseme pole sana kwa niaba yangu na familia yangu, kwa sababu kando na siasa, huyu Junior anaweza testify, huyu mzee alikuwa rafiki wangu wa karibu sana, alikuwa baba wangu. Hata wakati alikuwa India tuliongea, na ilikuwa nafaa tuende na Junior, akatuambia amepona, so na alafu mambo ikaharibika baadaye. Nataka niseme tumekuja na uzito mingi na heshima kubwa sana kwa familia ya mzee wetu Raila Odinga na timu yote, tunataka tuseme pole sana. Bado tukutapata na nafasi, tunaenda kule kuona mama ili huko tutaongea mambo mingi. Tuko na marafiki wengi, tuko na chairman wetu hapa Mburu Samuel, ni first gentleman wa Nakuru County. Huyu ndio mume wa Susan Kihika, na tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, mkituona hivi Ken Obura, Bobo, hiyo watu wote akina Papa, akina Bosco, akina Jakakimba, akina Hillary, akina nani, hii timu yote hawako wamepata nywele nyeupe. Tulikuwa vijana wadogo akina Geta. Sasa hii sisi ni wazazi, tuko na watoto, hata watoto wamekuwa wakubwa. So nataka niseme pole sana, na kwa niaba yetu sisi zote nataka niseme mzee huyu alikuwa mzee wa maajabu sana, na alikuwa mzee wa kusamehe. Unajua watu wengi wenye wako wanajua Raila walikuwa wanakosea, lakini kwa wale walimkaribia na wakamjua zaidi, kama mimi mwingine, najua niseme kidogo. Hii kura ya juzi ya 2007 ya 2022, baada ya yeye kupiga kura, baada ya sisi wote kupiga kura, tulikuwa tunaongea naye every day, na nilienda nikamuona I think day 2, yeah, before hata kura ihesabuliwe. So alikuwa mtu wa maajabu sana, na alikuwa mtu mkarimu, na alikuwa mtu reasonable. Nataka tuseme pole sana, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Tutampata tukienda pia ametutangulia. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana Bwana Mburu. All friends of Fidel.
Haijakuwa rahisi. I think Raila angejua kama atakufia nje, sidhani kama angepeana siku 3. I think yeye akisema atakufa, alidhani atakufa akiwa Kenya, unaona. Lakini you can imagine my friend, hiyo ni kama tu mumetumia siku 2 kumuzika.
Kwa sababu sasa hii siku ya tatu hii, my friend, sasa hiyo ni ya kutoa mwili huko na kuileta. You can imagine. So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Mimi kama Jackson guys, nimeweza kufurahishwa na jinsi ambavyo familia ya Ida Odinga inapokea wageni kwa hiyo boma. Wageni wanakuja na maua kutoka mbali. Nimeona Wahindi wanakuja, nimeona guys mpaka vile vile wakina familia ya Akothee pia wameweza kukuja pale. Watoto wa watu yani wako decent, watu wako sawa na maua. Sasa hivi kaburi ya Raila Odinga imejaa maua. Unaona kaburi ambayo my friend, wakati Raila alizikwa, vijana walistorm usiku, wakakuja wakadansia kwa kaburi, wakadansia kwa kaburi, wakaharibu kaburi, ikabidi kaburi ikorogewe tena. Kaburi ilikuwa inakaa ni kama yani kichaka, lakini sasa hivi I am so happy kuona maua zinaletwa usiku na mchana. Na hiyo ni kionjo guys. Naambiwa ya kwamba viongozi Kenya mzima watakuja, wote watakuja, na kila kiongozi anapokuja anakuja na maua, hadi mabloga, hadi content creators, so many people wanakuja, business people wanakuja, mtu tu yoyote mwenye na ambaye ako tu Kenya na alikuwa anapenda Raila Odinga. Nimeambiwa mpaka sasa hivi wengine wenye wako ng'ambo, wenye ambao hawakumanage kukuja kwa matanga ya Raila Odinga, guys, watu saa hii washa book vacation guys, wanataka kuja Kenya likizo. So inamaanisha my friend, kuanzia sasa for the next one year kwa boma ya Raila Odinga hakuna biashara ingine itakuwa inaendelea isipokuwa tu kureceive wageni. So kuna wengine watakuwa wanaenda na mang'ombe, wengine watakuwa wanaenda na mapesa, kwa sababu guys, kwa hiyo boma pia chakula inahitajika. Kwa hiyo boma watu wanakesha usiku na mchana, vyakula zinapikwa, eh? So huko ni mahali na ambapo guys, ni mahali ambapo pamebarikiwa. Hakujawahi onekana nchini Kenya kitu kama hiyo. Hakujawahi onekana nchini Kenya kitu kama hiyo. This is the first time tunaona kitu kama hiyo. Hata ingawaje guys, nimeweza kuona kijana ya Raila Odinga Junior sasa hivi anatrendishwa na haters wenye walichukia baba yake. Sasa hiyo hatred wameweza kuivukisha kwa mtoto wa Raila. Wakati tu waliona huyu mtoto, ladies and gentlemen, ndio ata inherit property ya baba yake, yeye kama the only son, watu walidevelop tu hatred. Kumbuka Raila kwa maisha yake amekuanga tu akipata vitu mzuri. Imagine haiwezi kuwa Kenya mzima watu wanakupenda, ukiandamana lazima biashara zifungwe. Unaona? Akisema pia kunakuwa na holiday kesho ni maandamano, Kenya mzima kunakuwa na maandamano. Sasa hiyo chuki yenye watu walikuwa wanachukia Raila Odinga kwa sababu alikuwa na nguvu na yeye tu ni mtu wa kawaida, hiyo chuki wameweza kuifanya nini? Wameweza kuextend kwa mtoto wake. So wamekuwa wakifanya challenge ya kukunja mdomo wakisemanga venye huyu mtoto ni mubaya. My friend, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Yani hadi wazazi imagine wanatengeneza challenge na watoto wao. You can imagine how bad these people hated Raila Odinga. Watu wengine wanadhani ya kwamba ati Raila kukufa kwake ni baraka kwa Kenya, ati sasa maisha inaenda kukua mzuri. Hivyo ndio watu wengine wana believe. Yaani baada ya kumoko huyo kijana, nimeona serikali iliweza kuingilia ikasema watu wote wenye ambao walikuwa wametengeneza hiyo challenge wakitukana huyo mtoto asifu ni yeye ndio alijiumba, yeye ndio alichagua kukua vile, waombe msamaha na wasipofanya hivyo watashikwa. Nimeona wengi wamejitokeza wameanza kuomba misamaha, hata ingawaje kuna wengine wanasema hawawezi omba misamaha. Sasa hivi wengi naambiwa wamefutwa makazi, washajulikana mpaka mahali wanafanya makazi na kampuni zenye ziliwaandika guys zimewafuta kazi. Manake they cannot work with the people like that. Hao ni wanyama, hao ni adui, hao wa maendeleo. Huyo ni mtu hata akikupata ukikufa haizi kukusaidia. So guys, nimeweza kuona pia baada ya familia ya Raila Odinga kuweza ku announce ama kuvisha taji huyo kijana, sasa hivi yeye ndio atakuwa head of the family. Na unajua unapokuwa head of the family unapewa kila kitu ya baba yako, nguo za baba yako, kila kitu ya baba yako wewe ndio unapewa, gari za baba yako na escort na security sasa unapewa. Sasa huyu kijana sasa ndiye atakuwa Raila Odinga kwa sababu he's the only son. Na katika customs za Wajaluo, wakati baba alikufa, Baada ya siku 3 ni lazima huyu kijana anyolewe. So huyo kijana alinyolewa, na baada ya kunyolewa sasa hivi akatakazwa na akabarikiwa pamoja na bibi yake. Kumbuka huyu kijana ameoa msichana Mkikuyu. Msichana ambaye guys, wakati alikuwa ananyolewa alikuwa amekaa ni kama amekunja uso, ni kama huyo jamaa anamuudhi, ni kama tu anamuudhi. Sasa watu wameweza kuchukua zile picha guys, nimeweza kuona wanamdiscuss huyo msichana, wanasema ya kwamba huyu msichana ni ungrateful, aliolewa na huyo Junior kwa sababu ya pesa, hampendi. Lakini let me tell you guys, huyo msichana amezalia Junior watoto, watoto wa handsome sana, watoto wenye wamechukua complexion ya mama yao. So mnataka kuniambia kwamba hao watoto sio wake? Mwanamke anakubali umwagie mavitu mbaya mpaka akubebee mimba uzae, tena akubebee ingine na ingine. Huyo mwanamke anaweza kuwaje anakuchukia? So watu wanasema ya kwamba ati huyo mwanamke ati mbona alikuwa na nuna namna hiyo wakati bwanake alikuwa ananyolewa. Let me tell you guys, nyinyi wanawake wenye ambao mnatafutia huyo msichana makosa, najua mnamtafutia makosa kwa sababu mnajua sasa hivi huyo msichana ni tajiri na mali zenye ziko kwa hiyo familia ni zake yeye na watoto wake, kwa sababu yeye tu peke yake ndiye anaweza rithi hizo mali. Yeye peke yake ndiye anaweza rithi hizo mali na hao watoto wake. So kwa sababu ya uwivu na Raila, wacha nikwambie, Raila wakati alichukiwa, Raila hakuwachukia mtu. Imagine kuwa msichana Mkikuyu, unaoa msichana Mkikuyu. Saa hii huyu msichana hata akiamua kunyonga saa hii huyo bwana yake, si atabaki tu na mali? Kwani unadhani Raila wakati walikuwa nakubalia huyu kijana kuoa huyu msichana, unadhani hawakufikiria hiyo? Lakini walitaka Wakenya mjue ya kwamba ni Mungu ndio wanga anatuumba. Hakuna mtu anachaguanga kukua tribe fulani. So kama wewe upendi tribe fulani, olewa na ile tribe yenye unapenda. Lakini wewe wakati umeolewa na ile tribe yenye unapenda, pia ufai kucontrol pia wale wengine wenye wameoana. Kila mtu ako na choice yake. Na kama wewe choice yako ni watu wazuri, wao wenye wanaolewa ama wenye wanakubali kuolewa na watu wabaya, uachana nao. Don't mind their business. Live your life and forget about other people's life. Unaona? So ladies and gentlemen, wale watu ambao mnapiga huyo msichana vita, najua ni mali zinawasumbua nyinyi, mnateseka, mnahangaika na huyo msichana yeye alishapata bwana. Mimi naambia tu huyo msichana, my friend, afanye juu chini, azalie huyo msichana, sorry, azalie huyo kijana watoto wengi, hata ikiwezekana azae watoto mpaka hata akufe akizaa, ndio ili hii familia ya Raila Odinga iweze kufufuka tena, kwa sababu sasa hivi tunaona kwa hiyo boma kuko na lack of watoto, kwa sababu hata wale watoto wenye ambao walizaliwangwa na yule firstborn wa Raila ambaye sasa inasemekana ni Fidel Castro, yule mwanamke mwenye alikuwa ameoa alitorokanga na mtoto, hakukuja hata kuzika baba yake. Alafu pia vile vile inasemekana pia kabla Fidel akufe aliacha mwanamke mpango wa kando na mimba ya matwins. So wale matwins, kuna wakati 2019 ilisemekana ya kwamba wafanyiwe DNA, waincludiwe kwa mali ya Fidel ama mali ya Odingas, unaona. Lakini hao watoto hatujui kama huyo mwanamke alikuwa amedanganyia Fidel, kwa sababu guys, hao watoto hata hatujui kama walizaliwangwa ama walikufianga kwa tumbo. We don't know. We don't know. What we know ni kwamba hao watoto hawakukuja kwa mazishi ya Raila Odinga. So inamaanisha they don't exist. Unaona? They don't exist. Na yule wa kwanza mwenye alizaliwa na yule msichana mrembo zaidi mweupe, ladies and gentlemen, huyo naye hakuleta mtoto kwa sababu ya ile vita yenye alipigwa na familia ya Raila Odinga. So guys, kwa hii familia kuna mengi, kuna mengi sana yenye na ambayo guys tutazidi kuchambua polepole, tuwaletee ndio ili angalau tuweze pia kukua ahead of everything. Au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
So guys, ona Obinna ananyeshewa kwa nini ya Raila. Obinna, Oga Obinna. Obinna. Ndio huyo Obinna, ndio huyo wa koti. Huyo wa koti. Hata munaweza mpe security. Munaweza msahau kazi yake guys, ona. Oga Obinna. Obinna. Obinna anapiga picha na wasichana, si mnaona? Si mnaona tabia ya Obinna? Si mnaona tabia ya Obinna? Ona, hadi wa mama. Obinna, acha hizi tabia Obinna.
But kitu nataka niseme yenye huwa nasema kila siku, Baba Raila alikuwa very special because mimi tulikuwa tunaongea na yeye every 3 days haipiti, even after campaigning, even after 40 nilikuja mpaka nyumbani, nikamuona before kura ihesabuliwe, na nikampatia waongee na William mara nne before kura imalizike kuhesabuliwa. Ndio mjue baba alikuwa mtu special. Hii ni mambo mengine hatuwezi sema, lakini acha niseme. Na hata baba tukiwa kwa siasa anakuuliza, nikipigia simu akana ananiambia, "Kijana yangu, mnaleta magana, naona mnanigonga kweli kweli," na tunacheka. That was baba. Baba was so special. So nataka nikuhakikishie mama, sisi ni watoto wako, hatuendi mahali, tutakuwa tukikutembelea, tukikuja kujulia hali. Winnie na Junior najua ni wadogo kwetu kidogo, lakini tumekuwa marafiki wote from that time. Nakumbuka tulikuwa tukitembea na Fidel, Junior alikuwa mdogo sana. Na zingine akipita mahali Fidel anambia, "Wewe utakuwa kiboko hapa, unajua." Sasa hivi Fidel ni mtu mzima, tumekuwa watu wazima. Nataka tuseme Junior, pole sana, na tumekuja kama marafiki na tuko wengi. Najua wengi wanashangaa, hata wamesema tungekuja tungefanya nini, lakini kwa sababu ya ile haraka haraka tukasema pia sisi tujumuike kama umetoka hapa nyumbani kuja Bondo, tusikuja Nairobi. Tukikuja Nairobi tutakuja kunywa chai, lakini at least tumefika sisi zote hapa, kwa sababu watu walikuwa wengi, hakuna penye hata ungepumua. Nilikuwa tunaangalia tukasema tu, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pia hiyo process ya baba ilienda vizuri sana, na ilikuwa na heshima kubwa sana na imetupatia heshima kubwa sana kama Wakenya. Nataka niseme pole na mama, sisi tukiwa watoto wako, ukihitaji usaidizi yoyote utupigie simu, sisi tuko available. Hata Geta asilalamike tena, kama kuna maneno Geta anataka aseme, tutasema sisi wote, kwa sababu we are one team. Yeah.